Ali alioa hapa Serena, labda wengi mlikuwa mjaanza uandishi au mlikuwa mjaalikwa. Mimi nilikuja, angalieni katika picha za harusi yake, nilikuja na siku hiyo tuko wakati ule nilikuwa niko kwa Makolo, tumetoka kucheza mechi Yanga wamefungwa moja, na unajua mkishamaliza mechi vile mnakuwa na mapilika ya ushindi na nini, lakini nikawahi tena, sikuwahi nyumbani, nikaona hii harusi isije ikanikosa. Nilichukua chumba hapa, nimetoka mpirani, nimekuja nimeoga hapa, nimevaa, nimeshuka chini, nimeingia kwenye event ya harusi yake. Mimi Ali ni mdogo wangu wa mtaani, yaani mdogo wangu kabisa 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 wa mtaani kabisa, yaani majirani. Kasoma madrasa niliyosoma mimi, baadaye mimi nikawa nasomesha pale kwenye madrasa katika kipindi fulani cha kutafuta riski na nini na kujifunza vitu, naye ni sehemu ya wanafunzi niliowasomesha, akipenda kuimba kaswida toka miaka hiyo. Kwa hiyo ujue kwamba namjua kabla Diamond. Simjui akiwa Alikiba huyo mnamjua nyinyi. Namjua Alikiba mtoto wa mtaani anacheza mpira, maana yake kwa hajajua mpira. Yaani namjua. Kwa hiyo ni mdogo wangu, sina shida naye yote. Event hii sikumwalika yeye wala ulomtaja nani mwingine? Nani? Harmonize. Kwa sababu nishawalika kama mara mbili hawakujibu. Sasa siwezi sasa yani kwa mfano mimi nakualika hivi. Sasa mimi nimeanza kutuma, natumaga message, bwana nina event hivi na hivi na hivi na hivi, nakukaribisha, itakuwa siku fulani. Kwa hiyo wengine pale, brother bwana mimi nitakuwa sipo, nimesafiri, mwingine nitachelewa, mwingine nitakuwa hivi. Sasa ukishamwalika mtu mara mbili asipojibu chochote, hala si ni kwa mimi nilikuja kwenye harusi yake. Sasa kwa nini mwalike tena? Yaani kwa nini nimwalike tena? Yaani kwa nini? Yaani wewe ni star gani mpaka mimi nikualike mara mbili? Wewe nani? Hiyo kitu kwangu mimi star kuliko unavyofikiria. Kama ustar na umaarufu ni maarufu sana. Kwa hiyo siwezi kubali kama sasa Diamond, mtu anayevunja kazi zake za kibiashara anakuja kwenye event yako, na sio mara moja. Hata birthday yangu mwaka jana Diamond alikuwa ana kazi sijui wapi, kairisha. Hata ikiwa event ndogo tu ya nyumbani ile nafanya nyumbani tu, mwaliko ambao nyinyi wala muioni kwenye social media. Baba kaka, leo tukutane usiku tupige madegeje. Anakuja. Tuna vibe basi. Sasa mtu anayekufuata na anayekusikiliza na wewe ndio kumfuate. Sina shida yoyote binafsi na hao watu, lakini na nikikutana nao nasalimiana vizuri. Mbona mimi kwenye Samakiba nyinyi sio mashahidi jamani? Nani anakuwaga msemaji wa ile event wa ile shule? Si mimi. Sasa ningekuwa shida na Alikiba ningekubali? Singekubali. Nisingekubali. Na hata Hamo akiona jambo anataka kumshirikisha kama kaka yake kwa namna yoyote ile, kama wanavyofanya kina Alikiba na Samatta, nitashiriki. Mimi siingiliagi ugomvi wa mtu, wala sio kwa sababu Diamond rafiki yangu eti Ali, kwa sababu Ali kama nilivyokuambia ni ndugu yangu, sio rafiki, lakini sio marafiki. Sasa hivi Diamond rafiki yangu ambaye mnajadiliana, lakini ugomvi wao, mabishano yao ya kimuziki mimi hanihusu. Juzi alikuwepo pale watu ambao na nyinyi wote mnafahamu, unajua huu na huu ana bifu na, lakini swali wewe, mimi nimeingilia mabifu yao? Hanihusu mimi. Hanihusu mabifu yao ya kisanii, mabifu yao ya kwenye sinema, mimi hanihusu. Hanihusu kabisa. Sina tatizo lolote na Alikiba, wala sina tatizo na Hamo, wala msanii yoyote. Hakuna mimi msanii ambaye siongei naye. Hayupo hata huyu. Na kama nani ajitokeze anyoshe kidole hivi. Wote nikikutana nao sasa vipi, tunacheka, tunataniana. Hamo nilikutana naye mara ya mwisho Element, tukacheka, tukaongea fresh. Mimi sina shida na mtu. Nyie wakati mwingine mnanitafsiri tu kwenye, mimi sina. Mimi kugombana mimi unaweza ukanichokoza we. Alafu siku tukaonana baba, sasa vipi ndugu yangu? Ah, mkutano. Hebu tukane.